Mwalimu tumempoteza. Mwalimu was a good man, a very jovial man ambaye alitupeleka darasani na akatufunza kwa njia nzuri. Some of us, we have grown tall, we have grown fat than him, but it's because of his hard work.
Alikuwa mwalimu mzuri, mwalimu wa heshima, mwalimu ambaye alifanya kazi kwa bidii sana na tunampenda.
I've worked with Muhati for the last 27 years. Not so short a time as to remember everything that Kuro did, but I remember Muhati was at the center of all activities that we had in school. I'll just mention but a few.
East Sub-County Secondary School Sports Association, working hand in hand with Mr. Muhati, and his immense experience is really guided, and I really feel a big blow. But we still trust that God will still send us a helper.
Naitwa Peter Mutiti. Nimefanya kazi na Mr. Muhati miaka 16 nikiwa Lubinu. Ningependa tu kusema poleni kwa familia ya Mr. Muhati. Mungu akawabariki akaweze kuendelesha hiyo familia. Asante.
Kwa majina Reverend Eddie Onyango Wakutu, na mimi nasema tu Mungu ailaze roho yake mahali pema.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Skate Patrick, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Mnami. Na kwa familia ningependa kusema pole sana. Muhati nilijuana naye wakati nilienda Lubinu Boys mwaka jana Februari.
Mera nango Chanda Kadima, ndali Lubinu from 93 to 2000, khwakhola ekasi nende Muhati. Saino ndi principal Busombe Muslim Secondary School. Bwibo Kala Jeff, poleni sana.
Kwa jina naitwa Bernard Wagunda, nafanya na Teacher Service Commission. Na kwa hivyo nimekuja hapa kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya tume ya kuajiri walimu. Iliyoko ni kwamba mwalimu alikuwa anafanya na Teacher Service Commission. Sasa tumefika hapa kuleta risala za rambirambi zetu kwa familia na kujiunga nanyi na kuomboleza pamoja. Mimi nilikuwa najua mwalimu kwa karibu sana. Asubuhi wakati naingia kwa ofisi yangu huwa tulikuwa tunakutana naye akielekea shuleni, and we would exchange pleasantries. I knew him as a very humble guy, very cool person.
Mimi naitwa David Memba nikiwa mwalimu mkuu wa St. Peter's Kaunga Secondary School, Mumias East, nikiwa vile vile mwenyekiti wa KESHA, muungano wa walimu wakuu wa shule za upili katika sub county yetu ya Mumias Mashariki. Kwa niaba yangu, kwa niaba ya walimu wakuu wote Mumias Mashariki, nichukua fursa hii kusema pole kwa familia. Nichukue fursa hii kusema pole kwa marafiki wa Ken Muhati, na zaidi nichukue fursa hii tena kuambia pole shule ya upili ya Lubinu Boys ambako mwenda zake amefunza kwa muda mrefu.
On behalf of Lubinu family, I'm standing here to tell you that Mr. Muhati was a good teacher. Actually, he has done a good job in Lubinu High School. He was a teacher of agriculture, and he was always wishing us good grades and courses as we were learning agriculture.
5:30. Then I received a call from one of the police officers from Shianda that Mwalimu is no more. And he gave me even the phone to go talk with the Madam Janet, who is the wife. And she indeed confirmed that the worst had happened. And that was the brief information I have about the death of my dear teacher, Mr. Muhati. Shortest time I've been with Mr. Muhati, he was one very respectable teacher, very committed. As I said earlier, that any assignment you will give him, he'll always accomplish it up to the end and give you the report. So my urge is to ask the families, please unite And bring up the children we have seen here. That many of them are still young, and it requires unity that they can now get the necessary support.